Hiyo kidogo inakuwa ni private lakini inakuwa kidogo kwenye makubaliano tu ambayo kidogo hatukuendana kile ninachokitaka, kwa ndio maana ikawa sipo na Simba.
Kuna ugumu gani uliupata mpaka kufikia maamuzi ya kwenda kutafuta changamoto nyingine, kwa maana kumalizana na Simba na tukutarajie kwenye msimu mpya ukiwa na timu tofauti na Simba?
Ugumu upo, unajua ukikaa sehemu nyingi, nimekaa miaka 4, kwa ugumu upo mpaka unatoka pale, unajua unaenda sehemu nyingine na ulizoeana na wenzio, ulizoeana na viongozi na umefanya mambo makubwa ukiwa pale, kidogo ugumu unakuwepo, lakini ndio hivyo inakuwa haina jinsi, inabidi tukubaliane nayo.
Unatamani kwenda kwenye timu ambayo utakwenda kuwa mlinda mlango nambari moja tofauti na kile ambacho ulikutana nacho ukiwa Simba, wakati mlinda mlango nambari moja alikuwa Aishi Manula?
Kwanza niseme kwa Simba nilienda, najua kipa alikuwa namba 1 Aishi. Na nilienda pale mimi kwa sababu ya kusaidia timu na kusaidiana na Aishi. Kwa hiyo sikwenda kwa kusema kwamba kushindana na Aishi. Ni kitu ambacho hakikuwepo kichwani mwangu. Mimi nilienda kwa sababu ya kusaidia timu pamoja na kusaidia na Aishi. Kwa huko ninakoenda tutajua baadaye kama nitakuwa namba 1 mimi au atakuwepo mwingine, lakini kikubwa ni kwa sababu ya kusaidia timu.
Kuna ambacho unaweza kuwamegea mashabiki wa Beno, pengine kuna asilimia kubwa gani kumuona Beno akiwa na timu fulani? Huenda ikawa bado, lakini ukawa na chochote cha kuweza kuwamegea.
Hiyo siwezi kusema kwa saizi, lakini baada ya muda mfupi kidogo tu itajulikana
Unaweza usiseme, lakini ukatuambia ni ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania?
ndani ya Tanzania. Yeah.
Tuambie, wengine wanaweza kujiuliza ukaribu wako wewe na kina Diki pamoja na Kibwana mpaka wakakualika kuja hii leo kuwa support kwenye hili jambo lao.
Sisi wachezaji ni kama ndugu, tunaishi kama ndugu, na kitu kama hichi cha jamii kinapotokea, mwenzio anapokuambia inabidi nawe ukichukulie kwa umuhimu zaidi, kwa sababu ni kurudisha kwa jamii, sio kwa sababu sio jamii yote inafaidika, ni wachache, lakini wale wachache wanaofaidika inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu kuna wakati mwingine mtaenda sehemu nyingine. Lakini walivyonialika nilikubali, kwa sababu si wachezaji ni ndugu na tunacheza timu, mimi nilikuwa Simba na wenyewe walikuwa Yanga, na kama nilivyosema hakunialika leo. Nakumbuka alinialika ilikuwa tuko timu ya taifa Misri, tunaenda kucheza na Uganda. Kwa aliniambia ile jambo na mimi nikapokea kwa mikono miwili.
Kwa ulikuwa unalijua muda mrefu.
Yeah.
Maamuzi yangu sahihi kuhusu benchi langu la ufundi wameniaibisha sana katika mchezo wa leo.
Ali ameshajiuzuru, tumezungumza naye, amesema amejiuzuru. Wewe ni bosi ambaye una manyanyaso, hili unalizungumziaje?
Mkataba wangu mimi naye hawezi kujiuzulu yeye mpaka nitoe maamuzi mimi. Kwa hiyo hilo mimi mpaka niamue ndo itakuwa liko la nito.
Kwa tamko unaenda kutoa wewe kesho.
Kesho nitatoa tamko kuhusu yeye.
Benchi limekosea nini kwani?
Mechi ilishaisha ile. Wameenda mfanya mabadiliko ya ajabu rafiki yangu, wameenda watu wameenda kusawazisha magoli, nimekaa kwa pressure pale nikawa nahisi kufa. Nikimfikiria Kibwana na anaona hili tatizo hili, si itakuwaje, lakini Mungu kanijalia bwana kwenye penalty.
Anasema uliingia na line up yako uwanjani ukimtaka yeye upange wachezaji wako na wahitaji wewe, ni kweli?
Na hapana, line up ya kwake mwenyewe. Hizo sababu zake tu binafsi ambazo anazitoa. Line up ya kwake mwenyewe. Sababu zile mimi ndo zimenichanganya.
Kuna tuhuma kwamba umemshindisha na njaa kuanzia asubuhi hajala mpaka hivi sasa ameshindia maji. Ni kweli kama bosi wa Ally Kamwe?
Kiukweli kachelewa kula kwa sababu zake mwenyewe binafsi, anajua alipokuwa, ndio maana kaja akachelewa kula. Kwa hiyo mimi sihusiki nayo. Ni yeye tu mwenye chakula kilikuwepo, lakini mwenyewe ndo kazingua.
Demdemu umekubali sasa.
Baada ya goli mbili za timu Kibwana, Kibwana alikufuata akawa kama anakutambia. Kitu gani pengine alikuwa akizungumza na wewe muda ule mara baada ya wao kutimiza goli mbili?
Mimi kusema kweli, yani nilikuwa namuona na namsikia, lakini nilikuwa sielewi anaongea nini. Kwa mimi nimekaa tu nimesimama, nimepigwa na butwa, sielewi kwanza kinachoendelea.
Furaha yako mara baada ya ushindi sasa unaizungumziaje na wananchi ambao wamejitokeza kuwa support katika siku hii ya leo?
Furaha ninayo kubwa kwa sababu ukiachana tuna mchezo wa hisani na kuburudisha, lakini mimi na Kibwana tuna upinzani ambao ilikuwa lazima leo nimfunge kutokana na matokeo ya mwanzo alinifunga. Kwa hiyo nashukuru nimeweza kumfunga. Cha kumwambia tu ajitahidi katika msimu unaokuja, ajipange vizuri ili aweze kupata matokeo mazuri. Lakini yote kwa yote ni washukuru wa Tanzania na wana Morogoro wameweza kutupa support nzuri. Sikuamini nilipoona uwanja uliojaa vile, kwa hiyo ni furaha kwangu, nimeona kwamba hili tunalofanya kumbe watu wamelipokea kwa mikono miwili, na washukuru sana, Mungu awabariki.
Diki, ukubali sasa umekuwa mnyonge wa Kibwana kwa sababu umeshindwa kulifanikisha msimu uliopita hivyo hivyo, lakini kwa msimu huu pia imekuwa hivyo hivyo.
Kwa mtu anayejua mpira akikaa tu ataona nini kilichotokea uwanjani. Yaani ukiangalia katika, yani nilikuwa namfunga goli zaidi ya 5. Lakini basi tu kutokana na nafasi tulizopata hatukuzitumia vizuri, ndio maana lakini leo umepigwa mpira mwingi na tumekosa magoli mengi, yani basi tu walimu nao baadaye wakaja wakanichanganya na sababu zao. Kwa hiyo yani hivyo vingine tu Kibwana inabidi ashukuru Mungu tu, mwalimu kampunguzia, unajua kipiga.
Kwa wachezaji
Fiston Mayele ameshindwa kutetema leo mbele ya uwanja wa Jamhuri. Ilikuwa ikaonekana kama naye amepania na anatamani kufanya hivyo. Ulizungumza naye lolote?
Kiukweli Fisto aliniambia kwamba leo wana Morogoro lazima wateteme, na alikuwa na kiu hiyo, lakini kutokana na mchezo ulivyokuwa na nafasi ambazo zilipatikanika akashindwa kutetema, lakini kikubwa tunashukuru tumeweza kupata matokeo.
Diki, kwa wachezaji ambao mlikuwa mmewaalika hii leo waje wawasapoti, kwa sababu tumeona wametoka kwenye timu mbalimbali, labda ugumu ama urahisi wa kuwapata kuja kuwasapoti ilikuwaje? Kwa sababu tumeona wameshiriki kwenye mashindano mbalimbali na Faisal walikuwepo kama akina Mayele, lakini wameona ni vyema tena kuja Morogoro kwa ajili ya kuwasapoti nyinyi.
Ugumu upo kwa sababu unajua hiki kipindi cha mapumziko na mtu yuko na familia yake, kwa mtu mpaka kukubali kuacha familia na kuja kushiriki jambo lenu, na maana ni ugumu mkubwa sisi kuweza kuwashawishi, lakini kwa sababu tunaishi nao vizuri, kwa sababu sisi ni watu ambao tunacheka na kila mtu, tunaongea na kila mtu, yani kila mtu tuko naye sawa. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kutokana na wao ambao tulipowashirikisha tu, basi waliweza kupokea mikono miwili na kutuahidi kushiriki jambo letu.
Kama shukrani sasa kwao, mwambia nini?
Kikubwa mimi nawashukuru sana wachezaji wenzangu, ni support kubwa wametuonyesha na wana Morogoro wamefurahi. Mimi naamini Mwenyezi Mungu ndo atawalipa katika hili.
Mara ya pili mnafanya hili tukio la kurudisha kwa jamii na kupeleka tabasamu kwa jamii. Mara hii imekuwa ni tofauti, pengine tueleze kile ambacho mmekiplani kimefanikiwa kwa asilimia ngapi na tutegemee utofauti, kwa sababu watu wenye uhitaji ni wengi, kila binadamu wapo kwenye matatizo tofauti tofauti.
Na kwa msimu huu kuna vitu vingi vimebadilika kutokana na unajua unapoanza jambo au hata biashara mwanzoni lazima kutakuwa na mapungufu. Kwa hiyo tuliangalia mapungufu yalitokea wapi katika msimu uliopita, ndio maana tukaweza kuyaboresha katika msimu huu. Lakini kikubwa kadri siku zinavyozidi kwenda tunaendelea kupata support kutoka kwa wadhamini. Kwa hiyo tunaamini kila mwaka tutapata support kutoka kwao na tutaweza kuwashika watu wengi.
Linalofuata ni jambo la Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Zawadi Mauya mkoa wa Tanga, lakini watarejea hapa Morogoro. Unawaahidi nini watu hawa ambao pia wamejitokeza katika siku hii ya leo kuwasupport nyie?
Kwanza mimi ningependa sisi kama wachezaji tuweze kuwapa support wachezaji wenzetu kuweza kutimiza jambo lao, kwa sababu ni jambo la heri. Kwa hiyo mimi pia kama mchezaji nitaposhirikishwa, basi na mimi naipokea kwa mikono miwili na kuweza kushiriki katika jambo hilo.
Uko tayari Kibwana kuibie benchi lako la ufundi akiwemo kocha Ali Kamwe?
Unajua haiwezekani, yani kamwe sijui hawezi, hawezi, maneno tu, hasira zile, hasira.
Kama kashajiuzuru, unajua ametangaza mbele ya meza waandishi wa habari. Hasira. Unamwambiaje kocha wako sasa? Arudi nyumbani, mje myajenge na myazungumze vizuri.
Maamuzi yake mimi bado ninayo, nitatoa kesho. Bado nina hasira naye hata hivyo.
Msuva, mechi imemalizika, mnapoteza mabao 4-2. Na kitu gani cha kuzungumzia kwenye mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tumepoteza. Ila kikubwa pointi yetu ni kuwapa support wenzetu Alikiba na Samatta kwa hiki kitu kikubwa anachokifanya, kwa sababu hiki kitu ni kitu ambacho kwenye jamii yetu ni kitu kizuri sana kiukweli. Kwa hiyo sisi tunawapa support. Ndio.
Simoni, karibia asilimia kubwa sana ya kikosi cha leo ni wazao wa nyumbani Tanzania, na moto umekuwa mkubwa sana, viwango na nafasi kubwa kubwa za wachezaji zimekuwa nzuri zaidi. Unaionaje ligi ya nyumbani kwa mtazamo wako ulivyoiangalia msimu huu?
Ligi ni nzuri, ligi ni nzuri na ukiangalia hata nafasi sasa hivi tumesogea kidogo. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee kupambana na tuendelee kuiboresha ligi yetu. Mimi nafikiri TFF wanajua nini cha kufanya, na naamini hata wachezaji wa kigeni wanaokuja na wachezaji wa nyumbani wanajua nini wanafanya. Mimi kwa upande wangu naweza kusema kiukweli ligi imebadilika, masponsa wamekuwa wengi, na hata ukiangalia vilabu vyetu vikubwa Simba, Yanga, Azam wanashiriki mashindano makubwa. Kwa hiyo ligi yetu kiukweli imebadilika sana.
Lakini tukijaribu kudadavua kwa haraka haraka, kutakuwa na vitu ambavyo watu zaidi wanatamani viongezeke. Kwa upande wako na mtazamo wako, kipi ambacho unakiona kikiongezeka zaidi na ukaupa makofi?
Mimi nafikiri masponsa ndio ongezeke, maana mpira sasa hivi imekuwa biashara kubwa. Masponsa ongezeke, naamini mpira utakuwa zaidi ya hivi ilivyokuwa.